Umetoa mtoto wangu kafara!
Si mimi nimemtoa. Tulia, tulia.
Umetoa mtoto wangu kafara!
Sijatoa, sijamtoa, sijamtoa, sijamtoa.
Umetoa mtoto wangu kafara! Unataka nini?
Bro, sijaua, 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 sijaua.
Umeniulia mtoto! Umeniulia mtoto! Umeniulia mtoto! Umeniulia mtoto!
Please, my wife, I want you to understand that.
Mtoto wangu nini?
I want you to understand. Please, just understand. Just understand. Huo mtoto hata kama ameenda, si mtoto mzuri angekuwa.
Madam. Haya, sikiza. Hii ni communication ya baraza na huyu. Hey my daughter. Hey uncle, ukoaje? Niko salama sana. Ni vile hii maneno unaona tutaipeleka namna gani? Kaambia uncle, mimi nashindwa sana ni nini kinaendelea kwa sababu I don't see my dad and I don't know what is happening. Not even your dad, not even my dad.
Hope hakuna wax kwa masikio. Sikufi leo. Kunigwara umenigwara. Si umenigwara? Cheli umenigwara. But kukufa si leo. Director, yani umefanyiwa madharau yote kwa sababu tu ametumwa.
Let me just ebuka hapa. Unajua this girl is very young, okay?
Hatari.
Madam, what's your name again? Don't want to talk.
Do you still want to fight? Come. Bado uko na nguvu?
Kuja. Kaa chini. Madam. Kaa chini. Madam. Okay, sawa, tulia. Acha mimi nipange kila kitu. Please. Tulia. Tulia. Sawa. You guys are family. First of all, karibia tu hivi, please. Karibia tu hivi. Nakuomba tu. Kaa, karibia. You guys are family. And you being a family, I don't see the importance of fight. Linda,
Yes.
that was more than thought that was not okay. I know she might have been maybe misbehaving, but hiyo there's no need tena twende mazishi ingine. Hakuna haja. She's still young.
Director, yenye nimefanya imezidi yake kunitoa damu. Imezidi yake kunitoa damu. Amekuja na lengo ya kuniua, si ameshakiri mwenyewe. Anataka kuniua. Sijui mwenye amemtuma ni nani.
Let's get through her phone tujue nini kilikuwa kinaendelea. Can you please put your password here? Please, sitaki kubishana. Just chora tu. Andika tu, ina shida.
Next time ukiona watu wakubwa utawaheshimu. Heshima si utumwa. Heshima si utumwa.
Na kama unataka ikuwe utumwa, tutatumana. Heshima muhimu sana.
Uncle Baraza. Uncle Baraza ni nani?
Anamjua yeye.
Unamjua wewe? Uncle Baraza.
Najua tu mtu anaitwa Baraza, lakini sijui kama ni anko yake. Heshima haitakucost. Muhimu sana.
Huyu hapa. Huyu. Ni uncle yake?
Namjua. Ni anko yake.
Ni uncle yake. Amwandikia message ya mwisho, the reason as to why nimekuuliza ni nani? Amemuuliza, is everything okay? Kama kuna shida niambie nikuje. Haya, sawa. Huyu hajamtext. I think imeingia 5 minutes ago. So ni kama okay.
Walikuwa wakiwasiliana.
Let me just go on through the phone nione. Haya, sikiza. Hii ni communication ya Baraza na huyu. Hey my daughter. Hey uncle, ukoaje? Niko salama sana. Ni vile hii maneno unaona tutaipeleka namna gani? Kaambia uncle, mimi nashindwa sana ni nini kinaendelea kwa sababu I don't see my dad and I don't know what is happening. Not even your dad, not even my dad. They started with my brother. Now my dad is also missing. What's happening, uncle? Kamwambia, is it not that aunt of yours, Linda, ambaye anafuatana na hawa watu wa media kila mahali? Si hao ndo wameficha brother yako na ni kama ndio bado wamekujia baba yako? Kamwambia, are you sure? Yes. So what can I do? We need to meet and have a plan. Kamwambia, no, you can just tell me here because I'm kind of busy. Today I'm going to visit my boyfriend. Kamuuliza, can you compare your boyfriend with the missing part of your brother and your dad? Kamwambia, no, I cannot compare, but we had a date with my boyfriend, so I don't know how I will explain it to him because he had promised me a lot of money. Kamwambia, my daughter, you're so young to date right now. Why don't you focus with your studies and at least make a better score? Nini? Grade. Aya, yeye akamwambia, akamwita dad stroke uncle. I respect you a lot, but don't put bad things in my mouth. Please, sitaki nikuongeleshe vibaya. I really respect you and I would like to keep the respect for you. Kamwambia, okay, I just wanted to know the reason as to why you're dating this early. Kamwambia, no problem. It's my life. It's my life. Akamwambia, okay. Your brother had left you a diamond ring, right? Kamwambia, yes, I have it with me. What about it? I just want you to go there. Make sure utavuruga hawa watu wote, na wakati huyo Linda atakuja kukushika, make sure umemugwara. That will be enough, and just come back. I will be waiting for you at the parking. Kamwambia, okay, what about kugwara? Does it has anything to do with my ring? Kamwambia, you just go and do that. Everything will happen like Tumepanga. And again, don't forget the black chain your brother left for you. Make sure umeivaa, na ukifika hapo, make sure umeiacha hapo. I know the reason as to why I'm telling you this. Is it the black magic my brother used to tell me more about it? And I guess that is the biggest problem that we're facing right now. And maybe that woman is right. Her kid is missing, not dead. Does it mean that way? Akamwambia, you don't need to know more because you already know a lot. Please, my daughter, keep it for me. I love you so much. Just go do that if you love your brother and your dad. Kaambia, I do that because of my dad and my brother too. But it's not something I would feel good while doing it. Thank you. Come text, hey, kunaendaje huko? Hello, communicate please. Talk to me. Is there any problem? Nikuje. No.
Wow. Mission ya kwanza accomplished.
I have your phone back.
What next? Mimi kuniua si leo. Wenye wamekutuma waambie sikufi leo. Hope hakuna wax kwa masikio. Sikufi leo. Kunigwara umenigwara. Si umenigwara? Cheli umenigwara. But kukufa si leo. Director, yani umefanyiwa madharau yote kwa sababu tu ametumwa.
Let me just ebuka hapa. Unajua this girl is very young, okay?
Hatari.
Madam, what's your name again? Hmm? Don't want to talk. What's her name?
Hope.
Hope. Hope. There's a lot of hope out here. A lot of people are expecting a lot from you. You're so beautiful. You got the best body. Just like you believe in yourself. Just like the confidence that you have with you. You might hate your aunt here, but nimeona message ukisema she's right fighting for her son. Let me tell you something. And also ask you, do you believe in God? Do you believe in God? You don't? Okay. I understand you're angry, and that keeps me closer to you. Because when you're angry, you will tell the truth. Listen, you see the diamond ring you're wearing, it might control your life for the coming years. Okay? You don't need to do this. I'm not telling you to do anything. Sikwambii mdomo yangu, but go sit down, jiulize maswali. Just differentiate the two between the black and white. The best color will be with you. Okay? It's a matter of you to decide. Not me, not her, not them. It is your life. The way you just said, you doesn't want anyone to control your life. Okay? I know right now you don't want to talk, you don't want to do anything. Maybe unasikia tu zinaingilia hapa zinatokea sikio ingine, lakini the most important part
Kuna makali. Huja accomplish mission yote. Huwa ina feel hivyo. Na hata mimi najihisi hivyo. Wakati ambapo natakia mtoto wangu mazuri, Mnaingilia katikati. Inafeel hivyo. So painful. Next time wakikutuma, waambie Linda haguziki. Hata hii mmenigwara. Mnaweza kuwa mmenigwara lakini mimi siguziki. Kaambia huyo anko yako huko na wengine huko wajiite mkutano wapange plan B. Siguziki. Niko na familia yangu. Hiyo yenu ilishanawa mkono kitambo. This is my family. Siguziki. Make sure message imefika nyumbani.
We. Wakati mlikuwa mnakaa alikuwa anatumia iPhone 15 Pro.
Siku gani?
Okay.
Alikuwa nayo wapi?
So maybe ni hiyo maneno inaendelea saa hizi. Anyway, no problem. You know. Madam, are you gonna leave or are you gonna just stay there? Give me my mic basi. You don't want to say anything?
Next time heshima ya maana. Heshima very very important. Director.
Yes.
Pole sana kwa chenye kimefanyika. Sikutarajia atakuja kudhalilisha kiasi hiki.
Wewe ndio unafaa kuwa pole bana.
This nothing like hii hailinganishwi na uchungu yenye walinipitiza nikiamini mtoto wangu amefariki. Hii si kitu. Uchungu nilipitia na magumu yenye napitia hailinganishwi na hii. Kumaanisha amekuja akafanya chenye aliweza, but haizi akanistop kupata mtoto wangu.
Guys, for now, I don't know what to say. I don't know what to say and how to say it. But let me just say thank you for everything. Thank you for subscription and love. Why? Hapa kuna vita hapa. Anyway, be blessed. Laleni salama. Asante.